نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu azza wa jalla: nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ahibati fillah, maudhui yetu ya leo inahusiana na kugawanywa kwa riziki. Riziki ya mwanadamu iko mbele ya Allah jalla jalalu. Kwa hivyo mwanadamu yoyote apaswi kuwa na huzuni, apaswi kuwa na wasiwasi, kwa sababu Allah jalla jalalu amechukua dhamana ya kusimamia riziki ya mwanadamu. Arrizqu maqsumun, riziki ishagawanywa, kila mmoja amepewa kulingamana na Allah jalla jalalu alivyopanga yeye. Allah anasema nahnu qasamna bainahum, hakika yetu sisi tumegawanya baina yao hao wanadamu, maishatahum fil hayati dunya, tumewaganyia maisha yao katika huu mgongo wa ardhi. Kunaye tajiri, kunaye maskini, kunaye aliye juu kabisa, kunaye aliye wastani, na kuna mwenye ambaye hana. Lakini Allah jalla jalalu yote yamepitia baina ya kugawanya kwake. Allah jalla jalalu takaffala ala rizqi al-abdi sawa kafiran am musliman. Allah jalla jalalu amesimamia na amegawanya riziki za wanadamu, awe ni Muislamu awe ni kafiri. Katika khutba tuliyoitoa nyuma tulisema inna Allaha yu'ti dunya liman yurid, Allah anampa dunia anayemtaka, anayemtaka, awe ni Muislamu awe ni kafiri. Allah atampa utajiri, utamiliki kila kitu, lakini la yu'ti dinan illa liman yuhib, lakini hampi dini isipokuwa yule anayempenda, isipokuwa yule anayempenda. Idhan riziki zimegawanywa na kila mmoja anayo riziki yake, hakuna anayeweza kujizidishia na wala kumpunguzia mwenzake. Maudhu hii nimeitoa kwa sababu itikadi za watu wengi katika zama za leo kwamba inapoingia mwezi wa Januari ni mwezi wa watu kulialia, mwani bwana umezidi, Hakuna pesa, kila mmoja yuko mbioni. Aliyetajiri analia, maskini analia. Ndio maana nikasema tuende kwa mnasaba wa hali ilivyo. Yaqulu jalla jalalu, wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, na eleweni ya kwamba hakuna mnyama yoyote anayetembea juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah jalla jalalu. Hakuna kiumbe kilichoko na roho kwenye mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Allah jalla jalalu. Kisha Allah anasema wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha. Wa mustawda'aha, Allah anaijua makazi ya ile riziki iko wapi na mapito yake. Huyo ndiye Allah. Mwanadamu upo hapa umekaa, lakini hujui riziki yako iko wapi na itapitia wapi. Lakini Allah jalla jalalu ashayasema, wa ya'lam mustaqarraha, Allah ndiye anajua riziki hiyo imestakiri wapi, wa mustawda'aha, na Allah ndiye anayejua itapitia wapi mpaka ikufikie riziki kama ile. Mwanadamu siku zote ameumbwa na wasiwasi, leo nitakula nini? Mwanadamu ameumbwa na matamanio, nataka gari, nataka nyumba, nataka kuishi vizuri, nataka yote mwanadamu amepewa, lakini Allah jalla jalalu yeye ndio mwenye kumiliki kila kitu. Akitaka atakupa, akitaka atakupokonya. Wangapi walikuwa matajiri wakafanywa kuwa maskini, na wangapi walikuwa ni maskini na Allah jalla jalalu akawanyanyua, si kwa ujanja wao, ila ni taufiki ya Allah jalla jalalu. Ahibati fillah, Allah anasema kullun fi kitabin mubin, na hayo yote yamebainishwa katika kitabu kilichokuwa wazi, kilichobainika, yote yamehifadhika. Kwa hivyo hakuna wa kubadilisha wala kuongeza. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, law anna ibn adama haraba min rizqihi kama yahrubu min almaut, lau mwanadamu angelikuwa anaikimbia riziki yake. Mtume anasema lau mwanadamu angeikimbia riziki yake kama yahrubu min almaut, kama anavyoyakimbia mauti yake, basi mtume anasema la adrakahu rizquhu, basi riziki yake itamtafuta nitamfikia, kama yudrikuhu almaut, kama mauti yanavyomtafuta, kama mauti yanavyomfika. Elewa mwanadamu kwamba riziki yako ipo, hata ukafanya nini, madhamu wapumua, madhamu bado uko hai, basi riziki yako itakufikia. Huo ni mfano tulipewa na Mtume. Riziki yako ipo, lakini wewe ikimbie, basi itakutafuta riziki, itakuandama mpaka itakapokufikia. Idhan hatufai kuwa na hofu, hatufai kuwa na unyonge, hatufai kubeba hasad katika nyoyo zetu tunapowaona wenzetu wamebarikiwa. Atahsuduna nnasa bima atahum Allahu min fadli, mtawahsudu watu kutokamana na yale Allah aliyowapa, kutokamana na fadhila zake Allah jalla jalalu. Hamfai. Subiri, omba, fanya juhudi, lete asbab, Allah atakufungulia. Na wallahi hufai kukata tamaa. Riziki haiji kwa kukaa wala kwa kuomba. Usali, kubaki msikitini, usome msahafu kwamba riziki itakuja. Omba kisha nenda ukatafute, toka kangaike, Allah atakufungulia. Na kuna asbabu ambazo tutazitaja za kuleta riziki.
Idhan waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anasema katika hadithi ambayo sahahahu al-Albani, inna rizqa la yatlubu al-abdi, hakika ya hii riziki humtafuta mwanadamu, aktharu mimma yatlubuhu al-ajal, hakika ya hii riziki humtafuta mwenyeji, humtafuta mja zaidi ya vile ajali yake inavyomtafuta. Ajali maana yake nini? Almaut. Ajali yako ni maut. Riziki hukutafuta zaidi ya kifo chako kinavyokutafuta wewe. Ni wangapi walikuwa maskini, lakini baada ya kuoa tu Allah akamfungulia? Na wangapi waliooa wakashuka chini, lakini baada ya kupata mtoto riziki ikapanda? Wako wengi. Haya yote ni sababu kwamba Allah anapitisha tu ile riziki kutafuta mwenyewe, mpaka mwenyewe saa zingine ukaa kweli, mimi haya nastahiki nini kweli? Huyo ni Allah jalla jalalu. Ahibati fillah, atufai kukata tamaa na riziki ya Allah jalla jalalu ambayo mwenyewe amejitolea kwamba riziki iko kwake yeye. Nahnu narzukukum, sisi ndio tunaowaruzuku. Hakuna mwanadamu anayeweza kuruzuku mwenzake zaidi ya Allah jalla jalalu. Na Allah jalla jalalu anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote atakayemcha Allah, Allah jalla jalalu atamfungulia njia, milango ya riziki. Waman yatawakkal ala Allah, waman yatawakkal ala Allah, ziko nyingi, fahuwa hasbuh, yeye ndio mwenye kumtosheleza. Waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote atakaye tawakkal kwa Allah, Allah atamfanyia mambo yake kuwa mepesi. Hakuna utakapotia mguu isipokuwa Allah jalla jalalu ataweka taufiki, ataweka baraka, ataweka kabuli. Kwa sababu gani? Yote kwamba umemwelekezea Allah. Idhan min asbab rizq taqwa Allah, ni kumwacha Allah jalla jalalu. Mwogope Allah, Allah atakufungulia. Asema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Allah jalla jalalu, wa ajmilu fi talabi, nafanyeni uzuri katika kutafuta riziki zenu. Enyi watu, tunatanguliza enyi watu, awe Muislamu awe kafiri, hii imekuja kwa watu wote. Ayuha nnas, enyi watu, ittaqullah, mcheni Allah, wa ajmilu fi talabi, nafanyeni uzuri katika kutafuta riziki zenu. Kisha Mtume akasema, fa inna nafsan, hakika ya nafsi, lan tamuta, eleweni ya kwamba hakuna nafsi itakayotoka itakayokufa, hata yastawfia rizqaha, mpaka iwe ni yenye kukamilisha riziki yake. Hakuna nafsi itaonja mauti mpaka iwe ni yenye kukamilisha riziki yake katika mgongo wa ardhi. Mwanadamu, shida yako nini mpaka uwe na wasiwasi kuhusiana na riziki? Vijana hawataki kuoa, Wanababaika, nitamlisha nini mtoto wa watu? We tangu uzaliwe wala nini? Oa yakhi, riziki mwachie Allah, Allah atafungua. Chakula cha mmoja chatosha watu wawili, cha wawili chatosha watatu, watatu chatosha hata watano. Gharama yako unayotumia wewe peke yako yawatosha nyinyi wawili. Msiogope umaskini. Fadhila na riziki na kila kitu kinatoka baina ya yaday. Ndio Mtume akatusitiza tumche Allah kwanza, kisha tufanye usawa na tufanye uzuri katika kutafuta. Usile haramu, usitafute riziki za haramu. Hii takwa itakuzuia katika kutafuta mambo ya haramu. Wanawake wa masahaba waliopita walikuwa wakiwahusia waume zao wanapotoka kwenda kutafuta, wakiwaambia ittaqullaha fina, ewe baba fulani, muogope Allah juu yetu sisi, wa iyyak wa kasbil haram, na ole wako kuwa makini na chumo la haram. Yani usiende ukatafuta ukatuletea sisi haram nyumbani. Fa inna nasbiru ala aljui wal atash, hakika yetu sisi tunao uwezo wa kusubiria njaa, tunao uwezo wa kusubiria kiu. Wala nasbiru ala harri jahannam, lakini hatuna uwezo sisi, hatuna nguvu za kustahamili moto na mvuke wa naru jahannam, waliyadhu billah. Allah situjalie. Hao walikuwa ni wake wa wema waliopita. Leo tuje kwa wake zetu, hataki kujua unacho huna, yeye atakuitisha tu. Wafanya kazi wewe wafanya kazi, mbona tuoni mshahara? Ni faida gani ya kurauka? Unacho ataitisha, huna hataelewa kwamba hauna. Ndio maana utamwona mwanamume hana sababu yoyote ili mke wake aishi vizuri, ili watoto wake waishi vizuri, yuko tayari kujitosa katika haramu. Lakini wake wa masahaba walikuwa wakiwahusia waume zao kabla hawajatoka kwenda kufanya kazi na kabla hawajatoa mguu wao katika mlango, wanaombea dua. Wewe mke wako mwisho kuombea dua ni lini? Yaani wamsikia mke wako anakuombea dua, mume wangu Allah kujalie upate pesa, kama si maigizo sijui, lakini Allah jalla jalalu afanye kuwa wema. Hao ndio walikuwa wanawake wema waliopita. Idhan fattaqullaha, mcheni Allah jalla jalalu, wa ajmilu fi talab, na kisha fanyeni sawa, fanyeni uzuri katika kutafuta riziki zenu, msichanganye riziki. Mtume anasema lan tamuta nafsan, nafsi haitokufa, lan tamuta hatta yastawfiya rizqaha, nafsi haitokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Naangalieni, wallahi, mtu kama hiyo akata roho ukampa kitu chochote, wallahi hakitoshuka, kitabaki. Kwa sababu gani? Riziki yake imeisha. Na Allah kama amekuandikia tone la mwisho la maji, ukilinywa pale pale mdomo utafunga, hutomeza. Huyo ndio Allah. Kisha Mtume akasema wa in abta anha, hata kama ile riziki itachelewa, hata kama itachelewa, lakini mpaka ikamilishe ndio nafsi mtoke. Walhadith sahahahu al-Albani. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema Ibn al-Qayyim, kama fi al-fawaid الرزق والأجل Qarinani, riziki na ajali, yani riziki na mauti ni vitu viwili, ni marafiki. Riziki na mauti ni marafiki wawili wanaotembea pamoja. Famadama alajalu baqiyan, maadamu hii ajali ipo, mwanadamu elewa hii, maadamu kufa bado kupo, kana rizika atiyan, basi elewa kwamba riziki yako itakukujia bila shaka. Madamu hii ajali ipo, si ajali wa riziki qarinani, huku kufa na riziki ni vitu viwili, ni marafiki wawili. Madamu huyo mmoja bado yupo, basi elewa mwenzake bado atakuwa bado yupo pia, riziki utaendelea kuipata. Msiwe na hofu. Usikia watu bwana, Januari antupiga bwana, Januari mbaya, tunkula sherehe mpaka hatujabakisha chochote. Wanza kusumbuana na mwenye nyumba, wanza kusumbuana na walimu wa shule, wanza kusumbuana na walimu wa madrasa, hasatani walimu wa madrasa. Wallahi wazazi, nataka kuambia hakuna dhulma mbaya, hakuna kitu ambacho kitakutolea ushahidi ufe na pesa ya mwalimu wa madrasa. Nakwambia, wamefundishiwa mtoto wako kaida, Qur'ani, arkanu sala, shurutu sala, kisha wafa wewe una deni la mwalimu wa madrasa kwa kusingizia Januari bwana nitupeleka vibaya, lakini mwanao ana begi jipya, vitabu vipya, mpaka seti anayo, lakini mwalimu wa madrasa hutaki kumlipa. Ole wako, hata Qur'ani itakutolea ushahidi. Mimi mwalimu wa madrasa sijitetei, lakini nawakumbusheni. Kwa hivyo usitoe sababu kwamba mwalimu nivumilie mpaka mwezi wa tatu bwana, takuletea mapeni yako. Hii hakuna, hakuna. Walipeni watu haki zao, na kama unafanya subra, Allah atakupa. Na kama muongo unazo, lakini walalia haki za watu, wallahi Allah atakupa, na wallahi Allah atakusamehe. Hakuna Allah akakusamehe kwenye haki za waja. Allah akusamehe wewe baina yako, yaliyotokea baina yako wewe na yeye, lakini usidhulumu mtu ukatawadha ukaja ukapika rakateni hapa, rabbi ighfirli warhamni walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, haipiti hata ukuta msikiti hapa haupiti, mpaka uende kwa mwenyewe umwambie bwana nisamehe, kuna A B C D. Je, uko radhi kunisamehe kwa ajili ya Allah? Akipenda atakusamehe, akikataa kiama kinakusubiri. Tumeelewana Waislamu? Arrizq tati min Allah, riziki inatoka kwa Allah. Kuwa maskini utakavyokuwa maskini, lakini usielewe kwamba riziki ni mpaka uwe na gari, mpaka uwe na nyumba nzuri ghorofa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. Ndugu Waislamu, nimesema usielewe riziki kwamba ni mpaka umiliki mabilioni ya pesa au umiliki gari nzuri au umiliki nyumba yako nzuri mashallah na fence na geti, lakini kuna uwezekano wa riziki kuwa ni mke mwema uliyomweka ndani ya nyumba akupa utulivu wa nafsi. Hiyo ni riziki min Allah.
Riziki inaweza ikawa ni imani uliyoibeba ndani ya kifua chako inayokupa utulivu. Innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Inaweza ikawa ni imani Allah aliyokuruzuku. Na riziki inaweza ikawa ni mtoto mwema utakayemuacha katika mgongo wa ardhi, yule atakayekumbuka kwamba nilikuwa na baba yangu aliyenizaa akanilea akatabika kwa ajili yangu ili niishi vizuri, pia inaweza ikawa ni riziki. Ndugu Muislamu, sote tunayaona. Kuna mtu tajiri hana amani ndani ya nyumba, akiona mtu ana pikipiki yake ampandisha mtoto wake mbele na mke wake nyuma, na yeye labda yuko kwenye V8, atamani mwenye pikipiki kuliko yeye aliyeko kwenye V8. Kwa hivyo usichukulie kwamba riziki ni pesa, riziki ni maisha mazuri, riziki inaweza ikawa ni utulivu wa nafsi. Tumeelewana? Kwa hivyo tuondoe shaka, riziki inaweza ikawa ni afya. Wapo watu wana pesa, lakini wallahi hata kula nyama hali, samaki hali, mchicha kwenda mbele, uto marufuku kwake, sukari marufuku kwake. Afya ni riziki. Riziki ina tafsiri kubwa, iwapo tutaingia ndani hatutoimaliza. Kwa hivyo mwanadamu, shukuru kwa kile ulicho nacho. Yule tajiri ashukuru pale alipofikishwa, yule aliye wastani ashukuru pale alipo, na ukitaka kujiangalia, mwangalie aliye chini yako, utatosheka. Mwisho hapa naomba niwakumbushe juu ya suala zima la kumswalia Mtume. Leo sitopitisha wakati. Udhakirukum bisalati wassalam ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din wansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan. Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin waslih ahwalana warzuq lana mimma natlubuhu ya rabbal alamin. Allahumma waffiqna ala alkhair mimma tuhibbuhu wa tardah. Waislamu, nikifunga khutba yangu, tuko ndani ya mwezi wa Rajab na khutba nyingi sasa zitaanza kuzungumzia hii miezi, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahr. Lakini mimi nimeonelea pia hii ni point kwamba watu wengi huwa na hofu na masala ya Januari, pesa zimpotea, watu walifanya nini na nini. Lakini nukta muhimu nataka kuambia, nendeni nyumbani mwaulize wake zenu ikiwa wana madeni ya Ramadhani, ndo wakati umefika wa kulipa, walipe hayo madeni. Na pia kama kuna yoyote hajalipa Ramadhani, basi alipe. Hii miezi miwili hii ndio ya kulipa, Rajab wa Shaaban. Ulipe deni la Allah, kisha Ramadhani ikiingia, insha Allah unaanza upya, wala una deni mbele ya Allah jalla jalal. Qumu lisalatikum.